Wako Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia asubuhi ya leo ya kwamba naangalia milimani, mabondeni, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Anasema hata ruhusu mguu wako usongezwe, hata ruhusu mguu wako usongezwe, hata sinzia akulindaye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu mwenye mbingu na nchi. Huyu ni Mungu mwenye mwanzo na mwisho. Huyu ni Mungu wetu ambaye anatuambia asubuhi ya leo ya kwamba utaangalia kwenye marafiki, utaangalia kwenye wazazi, hasa wakati huu kuna wengi wanatarajia hata dada zao watumie hata pesa ya Christmas. Hautapata mpendo, maana huyo ni mwanadamu. Huyo ni mtu ambaye leo atapata na kesho atakosa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuahidi aseme nitapata kazi, ninajua by Sunday nitakuwa nimepata 5,000. Huyo tu ni mwanadamu, huyo tu ni mtu wa kawaida, lakini kuna Mungu aitwaye Mungu wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo anatuambia ya kwamba tutazame macho yetu kwake, tusiwatazame wa ulimwengu. Usiangalie macho yako kwa pasta, usiangalie macho yako kwa mama pasta, usiangalie macho yako kwa dada yako mwenye anafanya kazi nini Qatar, usiangalie macho yako kwa mzazi, maana huyo mzazi anaweza kukosa. Lakini ukiangalia macho yako kwa Mungu. Wanafunzi mlio hapa, ninataka niwaibie siri. Mmepata results zenyu wa grade 6 na wa grade 9, na unaangalia nyumbani unaona kwamba hapa hakuna tumaini. Kuna tumaini kwa Mungu. Kuna tumaini kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na anasema yeye hatalala, yeye asinzii, anajua unafaa kwenda shule. Yeye hatalala usiku. Last week nilikuwa nawaambia kama si Mungu kuwa upande wetu tungekuwa wapi? Maana nilikuwa nikiwaeleza ya kwamba maadui hupanga njama usiku kinyume nasi. Maadui hutuma mishale usiku kinyume nasi. Wewe hujui jirani anakuwazia nini. Wewe hujui mganga alipelekewa nini yako. Anatuma mise lakini wewe umelala tu, wewe unatembea. Hujielewi, hujitambui, lakini kuna mtetezi, kuna Mungu anayekukinga. Na ndiposa Biblia inatuambia asubuhi ya leo ya kwamba halali wala hasinzii. Yeye hatalala. Mama na baba watalala. Watalala hata wewe utoke, utoroke, urudi usiku hawajui. Lakini kuna mwenye anakuangalia, kuna mwenye anakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye hatalala, yeye hatasinzia, yeye ni mwaminifu. Wakati wa usiku mishale ya mwovu shetani inapotumwa, alituambia Jumapili ya kwamba hatutakuwa mawindo ya mwindaji shetani. Ambia mwenzako hautakuwa mawindo ya mwindaji shetani, kwa sababu kuna mtetezi, kwa sababu kuna Mungu. Na ndiposa asubuhi ya leo kanisa, nataka tutoe mawazo yetu kwa ulimwengu, nataka tutoe mawazo yetu kwa wanadamu, nataka tutoe mawazo yetu hapa duniani na tumtazame huyu Mungu anayesema ya kwamba ukikaza kunipenda nami nitakutegemeza, nami nitakuwa pamoja nawe. Unapomuita amesema atasikia, unapomtafuta anasema madamu ninapatikana, unapomlilia yeye tu peke yake, aonaye sirini ni yeye, aonaye gizani ni yeye. Tangia tulipoumbwa katika tumbo la mama yetu alitujua, alituelewa. Huyu ndiye Mungu ninayewaletea asubuhi ya leo. Huyu ndiye Mungu nataka tufocus macho yetu kwake. Huyu ndiye Mungu nataka tumtegemee. Kwa magoti tutamuita naye ataitika. Kwa magoti tutamuomba naye ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wapanapo pasipo na njia yeye anafanya njia. Nimemwona Mungu akitenda miujiza. Nimemwona Mungu hata akituma destiny connectors kwa watu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaangalia familia umetoka ndani, wengine wetu tulitoka katika familia ambazo hazieleweki, familia ambazo zilidharauliwa, familia ambazo haziwezi sema mbele za watu, lakini kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya Mungu, hivi leo tuna majina. Pigia Bwana makofi mazuri. Huyu ndiye Mungu ninakuletea asubuhi ya leo ya kwamba atakupa jina. Wewe usiye na jina atakupa jina. Haijalishi umeambiwa wewe ni maskini, haijalishi umehangaika miaka mingapi, njoo kwake Yesu na uangalie macho yake kwake. Yeye atakupa jina, yeye atakubadilishia, yeye atafanya mji wenu uonekane, yeye atatuma La Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunatazamia familia mpaka unakwasika, mpaka unakaa unasema hii Disemba dada yangu atakuja, najua tu ataniletea manguo ya watoto. Toka huko katika jina la Yesu. Atakuja akwambie jinsi alikuwa huko, pesa haikufanya, sijui ilifanyika nini. Utakwasika, utakasirika, utakosa mwelekeo, lakini ukimwangalia Mungu, Mungu atakupa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwomba tu Mungu asubuhi unasema, Mungu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimike, ya kwamba Mungu ninatoka, nisaidie, fungua mlango wangu. Bwana atakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuvisha. Mama yangu, Bwana atalea watoto wako. Mama yangu, Bwana ataleta school fee. Hata kama umekataliwa, hata kama umetengwa, kuna Mungu ataleta. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo anasema kwamba hatalala, hatasinzia, hatawacha mguu wako usongezwe. Mguu wako kutokusongezwa ni kumaanisha kwamba wakati mwingine hata huwa tunakuwa kwa position kazini na mtu anakushort change, lakini neno linatuambia asubuhi ya leo hata ruhusu hata mguu wako usongezwe. Yeye ni mwaminifu, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hata ruhusu shamba lako lichukuliwe wewe mjane, hata ruhusu urithi wa watoto wako unyakuliwe. Hata kama ulifukuzwa kwa hiyo familia, Bwana atalinda hiyo shamba, atawachanganya, watagodesha tu, na mwishowe wanaambiwa kwamba mnajua lazima mpeane urithi wa marehemu, ni lazima mpeane urithi wa hawa watoto. Tumeona Mungu akifanya jambo pasipo na jambo. Hata wengine wenyu hapa hamjui wazazi wenyu, lakini katika haya madhabahu tuliona watu wanaunganishwa na mama zao kwa miaka mingi, hawajawahi jua mama yao yuko wapi. Kuna watu Bwana amewaunganisha na wazazi wao, hakujua baba, hakujua mama, hakulelewa na mtu, alilelewa tu kule kwingine, lakini analoketiwa na anaambiwa mama yako ndio huyu, na wanakuwa reunited. Pigia Bwana makofi. Huyo ndio Mungu nataka tuangalie macho yetu kwake, hata lala, hata sinzia. Tunajua tunaelekea mwaka kesho. Wengine mmekaa mko na wasiwasi, hamjui Januari itakuwaje, hamjui masomo itakuwaje, hamjui mtaanzia wapi, lakini Bwana anasema akulindaye utokapo na uingiapo, yeye tangu sasa hata milele. Yeye atakulinda na mabaya yote, atailinda nafsi yako. Pigia Bwana makofi. Tulisema ya kwamba Bwana hataruhusu nafsi zetu zizame. Bado anarudia anasema atakulinda, atakulinda utokapo, atakulinda urudipo. Mwaka mzima umekuwa ukitoka ukienda kazini, mwaka mzima tumekuwa tukisafiri kwa hizi barabara, hata itaisha muda unaona tu kuna ajali, unaona kuna jambo limefanyika, na wewe unasema si nimepita tu hapa sahi. Huyu ndiye Mungu nataka tuangalie macho yetu kwake, tusiwaangalie wanadamu kwa sike. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie Amo kutoe kwa wokovu. Amo tu ni mwanadamu. Leo atakushikisha, atakuleta kwa Mungu, na kesho ameponyoka, na kesho afanye kitendo ukuje uulize huyu ni mama pastor. Hapana, mimi pia ni mwanadamu. Tuangalie macho yetu mbinguni. Licha Biblia inasema tuwe ni shuhuda, tuwe ushuhuda tunapotembea, lakini ninawasihi tusitazame wanadamu. Wanadamu wana upungufu. Moyo wa mwanadamu umejaa wivu, moyo wa mwanadamu umepungukiwa. Rafiki yako anaweza kudisappoint, lakini Mungu hatawahi kudisappoint. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati mwingi tunatoka tu sisi kwa Mungu, lakini Mungu anabakia tu kuwa Mungu. Hali zako haziwezi mruhusu Mungu atoke katika kiti chake cha enzi, bado anabaki kuwa Mungu. Ni wewe tu kurudi nafasi, ni wewe kurudi useme nilipotelea wapi, ni wewe tu kurudi kusema nilimtegemea mwanadamu. Maana wakati tunapoanza kutegemea wanadamu, Bwana anasonga kando. Bwana anakuwa tu kando, anakungoja, anasema huyu alisema anategemea fulani atapata pesa, anatoka anakaa kando. Wakati unagonga mwamba, hiyo tarehe inafika, mtu amekudisappoint, unarudi kwake, unaambia Bwana, nimefika mwisho, fanya njia. Na anarudi anasema oh, sasa umejua kuna Mungu na Mungu anafanya njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tulikuwa tuna encouragewa jana ya kwamba tufanye kazi katika nyumba ya Bwana, tubariki watu. Na wakati mwingi tunapobariki watu, mtu anatarajia akinibariki nimbariki. Hapana, unaweza nibariki na Mungu atume mtu kutoka penye hautaelewa aje akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza bariki huyu na Mungu atumie mtu mwingine akubariki. Ukae naye miaka mingi hata useme aki nilisaidia nani, hata hakuna siku aliona.
Hapana, ni hazina tunaweka kwa Mungu, ni hazina tunajitengenezea, na Mungu anatuma tu other sources. Ama hata unaweza bariki mtu usingoje kubarikiwa, wewe hautawahi pungukiwa, wewe hautawahi kosa, wala watoto wako hawawezi kuombaomba mikate. Daudi akasema, nalikuwa mtoto na sasa nimekuwa mzee, na hata katika ujana wangu sijawahi ona mtu wa Mungu ameachwa. Nataka kuwatia moyo kanisa, tukae uweponi kwa Mungu, tumuombe huyu Mungu, tukaze kumpenda, tukaze katika ushirika, tukaze katika kumwamini Mungu. Na leo hii nataka Bwana awape imani iliyo kuu, imani ya kuweza kupita kwenye milima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja huwa tunaita a giant faith. May you pray this morning that God gives you a giant faith. Imani ya giant ni kwamba hata kama kuna mlima mbele yako unatumaini. Unajua ya kwamba kuna Mungu ataniwezesha. Na jambo moja nataka niwasaidie mnapoomba, huwa ukikumbusha Mungu, umwambie Mungu, mwaka jana nilikuwa kwa hii na ukaniokoa, hata hii ambayo imekuja bado wewe utabakia kwa Mungu. Shadraka, Meshaka na Abednego wakasimama wakasema, hata kama Mungu wetu hatatuokoa kwa hili, lakini hatuta bow down. Hata kama Mungu wetu hatatuokoa, tunajua Mungu wetu atatuokoa, lakini hata kama hatatuokoa hatuwezi bow down. Ninaomba muwe na hiyo imani ya kwamba hata kama milima na mabonde itakuja, isikutoe katika Mungu. Unasema, Mungu, hata nilale njaa, bado ninajua wewe ni Mungu, bado ninajua kuna siku utanisaidia, maana nalikuona, naliona hii, naliona hii, ukanitoa katika moto. Bwana amesema tutatembea ndani ya moto na hatutaweza kuchomeka. Bahari inapogarikika, mambo yanapokuwa kama bahari, storms zinakuja katika maisha yetu, Bwana anasema hata ruhusu uzame. Na ndiposa anarudia katika ibada ya leo ya kwamba hata ruhusu nafsi zetu ziangamizwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Hata ruhusu. Unaweza pitia mateso mengi lakini haukufi. Aezi, yeye tu ndiye mwenye ako na authority over the heart. Ako na authority over nafsi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utalala njaa lakini hutakufa. Utalala njaa lakini hautakufa mpendo. Wasichana, msione kwamba mna mavazi mkaingia katika mambo ambayo haikupendezi Mungu. Wachana kudanganywa. Utadanganywa kidogo na uingie katika hatari. Kuna Mungu, kuna provider, kuna mtetezi, kuna kimbilio na tegemeo. Amesema tuangalie macho yetu. Mwimbaji akasema ninapomalizia, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kwa Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, halali wala hasinzii, akulindaye mchana mzima. Msaada wangu watoka wapi? Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, akulindaye usiku wote, hataruhusu nafsi yako iangamie ipotee. Nainua, inua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kwa Bwana. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako ukamwambia Bwana, mimi nakuinulia tu macho yangu. Sijui umepitia mangapi, sijui umeona ngapi. Ni wewe nafsi yako